Pwani Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa Pwani na kwingi kwingineko. Kaa nasi.
La leo ambao ni ushahidi tosha unaoonyesha shauku mlionayo katika swala hili la elimu kwa njia ya masafa. Viongozi wangu waliotangulia ambao ndio wataalamu wa elimu hii ya masafa, nadhani wamefanya kazi kubwa sana. Wameyasema yale yote ambayo pengine mlikuwa na shauku nayo. Ni taarifa muhimu sana ili muweze kuona huko tunakokwenda tunakwenda wapi. Kwa hiyo na mimi nilikuwa nimemwambia makamu wangu nikasema, bwana, semeni yote mnayotaka kusema. Mimi shauku yangu ni kuja kuona kweli majengo yamesimama. Nimeingia hapa nikasema alhamdulillah, Mwenyezi Mungu mwema bwana. Muona majengo tayari kumbe yameanza. Na baadaye mkuu wa mkoa akaniambia tunaweka karibu 4 kwenye eneo hili ambalo kwa kweli wananchi wamekubali iwepo. Nikasema sina budi kuwashukuruni sana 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 sana. Ndugu viongozi na ndugu wananchi, elimu hii ya masafa ni mfumo ambao sasa uko karibu duniani kote, wanautumia sana na unasaidia sana kuziba lile pengo ambalo mnapokwenda kwa utaratibu wa kawaida wako wengi tunabaki hatupati ile nafasi, lakini kwa njia hii sasa tunaweza kuwachukua tukawapitisha vizuri na watu wakanufaika kielimu na mafunzo kwa kadri itakavyowezekana. Na ndio maana mfumo huu wa elimu tofauti na mfumo mwingine ni kwamba tunataka sisi tusogee huko huko mliko ili msipate tabu ya kwenda sijui mpaka wapi mpaka wapi. So ukiwa Pemba Kusini hapa ni rahisi sana kwa njia hii ya masafa kila mmoja aweze kupata hiyo huduma. Na bahati nzuri ni chuo kinatambulika na serikali na kinasimamiwa na mifumo ile ile ya vyuo vikuu vingine. Kwa hiyo tutiane moyo, na kama alivyotangulia kusema, uwe mfanyabiashara, uwe mfanyakazi katika serikali zetu hizi, hata kwenye chama, alimradi unachotaka ni kuongeza elimu, uweze kupata maarifa zaidi. Chuo hiki kinasema uwezo huo wa kutoa hayo mafunzo tunayo. Ndio maana nchi nyingi wamekitumia sana sana. Zinatofautiana kiuwezo. Maana nilipokwenda Uchina nikakuta wenzetu tena imezidi, wao wameikuza kweli kweli. Lakini nikafarijika sana kuona kwamba kumbe ni mfumo ambao tunaweza na sisi tukaubeba kwa nguvu. Na utaona ndoto ambayo taasisi ilionayo, wanataka kwa kweli mpaka tutakapofika huko 2050, wale mtakao kuwepo huko, chuo hiki kiwe ni miongoni mwa vyuo bora Tanzania, lakini tunataka twende vile vile tukatawanyike Afrika Mashariki na tutoke twende Afrika nzima, na inshallah twende hata Ulaya huko wanakotambatamba huko na nini na nini, kwa sababu tuna kila sababu ya kuwa na kitu kizuri. Kitakachotuongoza zaidi ni nidhamu yetu ya viongozi, na kwa kuwa unashughulika na watu ambao kwa kweli wameshakuwa sasa si watoto wa shule, ni watu wazima wale, wameshatoka kwenye umri ule. Hata nidhamu ya maisha wanafunzi wanaopatikana nao nakuta inakuwa na mchango mkubwa sana katika maisha yetu ya uongozi na maisha ya kawaida. Kwa hiyo naomba nitoe shukrani zangu za dhati kabisa kabisa kwa baraza la chuo kwa ujumla, lakini na wataalamu ambao hasa ndio wanaongoza shughuli hapa za kila siku. Lakini kipekee lazima tumshukuru sana Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, na tumshukuru sana Dr. Hussein Ali Mwinyi Kwa kuwa jambo hili wamelibeba na taasisi imepata ushirikiano mkubwa tu hata upande wa Zanzibar. Ndio maana unaona tunaringaringa hivi, tunataka twende kwa kasi kubwa zaidi ili na yeye afarijike kwamba kumbe sikufanya kosa. Naamini tutafanya vizuri. Baada ya kuyasema haya mwanzo, mimi sintapitia huko bwana, nilikuwa nimeshawataka wao wayaseme haya yote. Naomba tu niseme kwamba kama taifa, lengo hasa la kueneza mfumo huu kwa maslahi mapana ya nchi yetu, na kama nilivyosema, kwa kupeleka huduma hiyo huko huko kwa wahitaji, tunatamani sana. Upande wa bara tumejitahidi kila mkoa uwe na kituo. Zanzibar tunatamani hivyo hivyo kila mkoa uwe na kituo, ili wanaotaka kupata huduma hiyo waweze kuipata kwa urahisi na kwa gharama nafuu. Jamani, elimu haina mwisho, muda wote ni kujifunza. Sasa ukijidanganya kwamba umesoma umeshiba, shauri yako. Kuna kitu utakuwa bado hujapata, lakini unaweza ukakipata kwa njia nyingine kama hii, kwa sababu tunatumia sana mambo ya kidijitali, ndio ambayo tu yanatusaidia sana. Kwa hiyo katika kusisitiza, naomba niseme kwamba huu ulimwengu wa leo una mabadiliko ya kasi kubwa sana sana. Wamekuja na mapinduzi makubwa sana ya kiteknolojia, na ndio maana siku hizi kuna msamiati mpya wanaita, wanasema akili nini? Akili mnemba. Pamoja na waziri mkuu wangu mstaafu, hilo neno hata kulitamka huwa anapata tabu. Akili mnemba, Mnemba tena ndio nini hiyo? Lakini walikuwa wanahangaika na hiyo kitu anaita artificial intelligence. Sasa unaitafsiri kwa Kiswahili uite nini? Mara ya kwanza nilisema mngesema hivyo hivyo artificial akili, si basi tuelewane vizuri. Wakasema hapana, tumeshapata kaneno mnemba. Nikamwambia haya bwana, tusigombane, ninyi endeleeni na mnemba wenu huyo, na sisi tutaendelea na somo hili kwa upana tunavyolielewa. Kingine ambacho kinatusumbua sana ni swala zima la takwimu, data. Unajua katika ulimwengu wa leo usipojikita katika eneo hili utakuwa na mambo yako ya juu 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 hivi, lakini undani wake huna, kitu ambacho ni hatari sana. Kwa hiyo tumeona katika mwelekeo tunaokwenda nao kwa kuzingatia dira 2050 ile, tunataka sana tujaribu kuona hawa watakao kuja kuungana na chuo hiki pamoja na mengine, tuone tutakavyowasaidia kujua umuhimu wa kitu wanaita data, takwimu zitakazo kuongoza vizuri zaidi. Maana ukija tu hapo kasema unajua watu sasa wana njaa wengi sana, wengi sana. Sasa unajua unawapa taabu wengine wengi sana, maana yake nini? Lakini ukianza kusema idadi ya wananchi Zanzibar yote wako kiasi hiki, utafiti unaonyesha kwamba watu ambao wameshatoka pengine kwenye umaskini ni kiasi hiki, waliobaki ndio tunapambana tuone pale kidogo mtu anafanya nini, anafunguka kwamba kumbe tumeshajitahidi, na kama bado anasema kumbe bado hatujafanya kitu, hebu tuzame na si tupate majibu. Kwa hiyo sayansi hii ya data wanaita wataalamu, tumeona ni jambo jingine tulipe nafasi kubwa sana. Lakini uchumi, na uchumi sasa hivi na wenyewe wanaita hivyo uchumi wa kidijitali, ni ile wabanabana sana. Uchumi wa kidijitali ndio nini na nyinyi? Kila akinieleza hivi na waelewa.
Mingi leo ukisema uchumi unaotokana na kilimo, uchumi unaotokana na mifugo, uchumi. Sasa ukiniambia kidijitali wanasema sasa mzee, ni kweli. Hapa tunatakiwa tuwaelimishe vizuri zaidi kwamba huku dunia hii ya kidijitali ya leo vitu vingine wamerahisisha sana, na vingine unavikuta kwa kutumia mfumo tu, unaokota yale maarifa unakuja kuyatumia kwenye eneo ambalo unahitaji. Ndio maana mchango wake katika kukua kwa uchumi imekuwa ni jambo kubwa sana. Nikasema basi na mimi nilikuwa mjinga mjinga, lakini sasa nimeelewa kidogo, lakini tutaendelea kujifunza. Lakini tuliona vile vile kwamba katika mazingira tulionayo sasa duniani hapa, ndio maana unaona kelele ni nyingi sana juu ya kitu wanaita tabia nchi, mabadiliko ya tabia nchi sasa hivi ni hitaji moja si la kawaida, si la kawaida. Mazingira yamebadilika sana, na mimi naamini hata Zanzibar huku mtakuta pengine mlikuwa na mito mingine mwaka mzima linapita maji tu. Leo ukienda kule unaambiwa hapana, sasa hivi inakaa miezi mitatu baada ya mvua kanakauka. Kumetokea nini? Oh, mabadiliko ya tabia nchi. Sawa, tumewaelewa. Kwa hiyo tufanye nini? Kwa hiyo tunahangaika na mazingira haya, namna ya kuyafanya yaendelee kuwa na maana kwa maisha ya mwanadamu. Kwa hiyo tukifaulu hilo, tunaweza kabisa tukajikuta tumefanya vizuri zaidi kuliko tulivyokuwa tunafikiria zamani. Kwa hiyo katika ushindani sasa wa dunia, linalotusaidia zaidi ni kwamba taasisi kama hii tunayoizungumza hapa, Chuo Kikuu Huria, tunaomba sana wadake haya mambo makubwa, ili tuone watakapokuwa tunahitaji wanafunzi, basi tuone tunawafundisha kitu gani, ili wakitoka pale waweze kufanya vizuri zaidi. Sasa kama alivyotangulia kusema, wamejipanga, na mimi nawapongeza sana. Yaani ukiwa mkuu wa chuo alafu kuna watu wanatamba huku kwamba tunataka sisi tuwe katika dunia ya leo na sisi tuwe tunaonekana kwamba tumefanya vizuri. Na mkuu wa chuo anasimama pale pale, oh yes, yes, yes. Hey, we are doing it, no problem. Kumbe miamba huku ndio inahangaika vizuri sana. Baraza lile sababu ndio wanaoshikilia sera. Kwa hiyo lazima tukubali kabisa kwamba kazi hii itakwenda vizuri, na mimi naamini tunaweza kabisa, hasa kwa bara la Afrika, tunaweza tukaongoza kwenye eneo hili. Kwa hiyo tutakachohitaji ni namna tu, na vile vile kutumia maarifa. Wakati mwingine si vibaya kwenda kumtembelea jirani yako ambao unamsikia anafanya vizuri kwenye vyuo hivi, na wewe ukaokote mawili matatu uyarudishe. Ukifika hapo naongeza na manjonjo, mambo yanakwenda vizuri zaidi. Kwa hiyo tutajitahidi tuwezavyo, kwenye tafiti tutafanya ili tuweze kujua tunapata ufumbuzi wake namna gani, na matumizi ya teknolojia vile vile tumesema tuimarishe sana kwa upande wa chuo. Kubwa zaidi ni kwamba tunataka tuongeze hii kasi ya kuwafikia mliko. Kwa hiyo mkuu wa mkoa, mimi naomba kukushukuru sana. Tulikuwa tunatumia viofisi vya kubangaiza bangaiza, lakini leo tumepata eneo letu. Hamu yangu ni kuona sasa kila kona ukienda unakuta una Pemba ya Kusini nyingine iko huko, ukienda mkoa mwingine unakuta tayari. Basi sasa tufanye hivi, tutajua sasa watu wengi zaidi sasa wataweza kupata elimu hiyo bila shida kubwa. Na mwisho, katika eneo hili tunajaribu kukwepa sana hoja kwamba kubwa hapa ni kutoa shahada, cheti. Cheti tunaweza kuwa nacho na wengi wanavyo, lakini una cheti hicho tena degree nzito, alafu hela mfukoni huna. Haya, cheti kinakusaidia nini hicho? Kwa lazima cheti hicho kiambatane na uwezo zaidi wa kukufanya uweze kutumia maarifa uliyoyapata sasa na wewe kuinua maisha yako, uonekane kwamba mzee Pinda siku hizi bwana hakamatiki bwana. Kwa hiyo tunataka kiwe ni chuo cha kuzalisha nini? Maarifa, mafunzo ambayo yatasaidia vijana Watu wazima na wengine wote watakaotaka kuingia katika chuo hiki. Na tunataka msisitizo zaidi kwenye ubunifu, maana dunia leo zaidi ni innovation, na sisi katika mtazamo wetu tunadhani tunaweza kuyafikia hayo kwa mafanikio makubwa sana. Kwa hiyo nataka niwaombe wale wote ambao mmetusikiliza leo, basi mjue kachuo haka kana ndoto nzuri na tunafikiri tutaifikisha mahali pake sawa sawa. Nilikuwa nawasikiliza hapa wataalamu, nikasema sasa msianze kunungunika nungunika huko yaliyopita. Yaliyopita si ndwele, tunataka tugange yajayo. Sasa mkisha kuwa na kituo kama hivi, heshima kubwa, na watu watapajua, wataweza kuja hata moja kwa moja. Sasa mimi pamoja na umwamba nilionao kwamba ndio chancellor, lakini tumekuwa na changamoto vile vile ya ofisi. Tulikuwa tunatumia hizi za kupanga panga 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 tu kama huku huku. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, tumefika mahali kama walivyotaja, sasa tuna eneo letu ambalo ndio tumezama sasa kujaribu kulifanya liwe ndio eneo kama mlivyopata hapa na sisi tukapate, lakini sisi lile la kiutawala, makao makuu ya chuo kikuu. Sasa hivi tunako tukako pale Dar es Salaam, maeneo ya Kinondoni pale, akatoshi kabisa. Sasa bahati nzuri tumepata maeneo mengine. Kwa hiyo kama mmefaulu ninyi hapa, basi na sisi kule tunatamba vile vile kwamba sisi tunataka tukimbie zaidi, kwa sababu ni makao makuu, tuweze kupakamilisha, alafu tuone tutakachoweza kufanya zaidi ni kitu gani. Maana pale nadhani tuna mita karibu kama 5700 hivi, square mita hivi, na mnaita mita za mraba. Kwa hiyo ni kaneo kakubwa, tunadhani tutashiba vya kutosha kabisa, na tunaweza tukaweka majengo pale ya kiutawala kwa ajili ya kuhakikisha kila fani inapata mahali ambapo mtu akija anapata kila kitu anachotaka kukifahamu. Kwa hiyo ndugu zangu, kama nilivyosema, hamu ya kuja huku ilikuwa ni kwa ajili ya jambo hili kubwa, lakini tukadhani tuongeze na haya mengine pamoja na hayo ambayo wataalamu wangu wameyasema tayari, na tuweze kuhakikisha kwamba mambo yote tunaendesha vizuri. Naomba nirejee kuwashukuru viongozi wetu kwa namna ambavyo wamekuwa wakishughulika na jambo hili, na nikitoka hapa kwa sitakwenda kupata nafasi ya kuzungumza na rais wangu wa Zanzibar Dr. Hussein, tumpe picha ya tulichokiona Pemba Kusini na ndoto yetu ambayo tunataka aijue. Na bahati nzuri alishanikubalia, kwa hiyo tutapeleka na salamu za wana Pemba Kusini na namna tulivyopokelewa vizuri sana. Kwa hiyo tunawashukuruni sana sana sana, na tuendelee kushirikiana, kushikamana, kuhakikisha kwamba jambo hili linakuwa kweli na tija, si kwa Pemba tu, Zanzibar yote. Mtu akija aseme kile kisiwa rafiki yangu ukienda, kuna miamba huko, unaambia sasa unadhani miamba ni nyinyi tu? Hapana, hata sisi tu. Pekee niwashukuru sana wale ambao leo umenivutia sana, maana viongozi, mama yangu pale akasema naye mwanafunzi, nikamwambia sasa itabidi nyinyi wawili tuwape kazi mwanze kupita huko, na hasa kwa kina mama. Jamani, kachuo kale kanatubeba tu, unasoma pale bila shida, na mwisho unapata licheti hilo hilo, lakini cheti peke yake hakina maana. Lazima yaliyomo mle yawe ni mafunzo, yawe ni maarifa, uende ukabadili mfumo wa maisha unayo yaishi. Na bahati nzuri Zanzibar mna bahati, kwa sababu mafunzo hayo ya amali ninyi mnayo kwa muda mrefu. Kwa hiyo dhana hiyo havitofautiani sana. Ukija huku utakuta tunazungumza kitu hicho hicho, na tunataka ukitoka pale uka-apply, alafu sasa uone matokeo yake ni kitu gani. Wanafunzi mpo? Wanafunzi mmechoka? Bado? Hey. Kule wameongeza na manjonjo sasa. Haya. Kwanza niwapongezeni sana. Nimefurahi sana nilipowakuta hapa kuja kushuhudia tukio hili Lakini kwangu mimi nilichokiacha hapa ni kwamba tumepanda mbegu kwenye vichwa vyenu. Nenda kafanye kile utakaloweza katika kusoma, lakini usije ukafika huko mwisho ukaanza kujilaani. Hata kidogo. Bado fursa zipo na watu wanaishi kwa mafunzo ya amali. Sisi hapa tumechokoza tu kwa sababu tunataka uelewa upanuke zaidi kuliko hilo la mafunzo ya amali. Kwa hiyo unaweza kutumia huo mwanya ukaja na wewe ukafundishwa vizuri na ukatoka pale unaitwa dokota. Sawa sawa mwanangu? Umenielewa eh? Mungu azidi kuwabariki. Nimefarijika sana. Wale wengine waimbaji nimefarijika sasa, wale mabinti wawili wale wanaimba mpaka nikasema kila mmoja na kipaji chake. Na leo hapa mmenikumbusha sababu nilikuwa mnaimba tenzi zile. Sasa nilizoea zile za kisiasa. Hata upendo utaingiza mfukoni tu kwenda kumtunza. Ni kipaji kile. Sio kila mtu anaweza akafanya hivyo. Kwa hiyo kwa ndugu zangu wote mliokuja hapa mkatuburudisha, asanteni sana na Mungu azidi kuwabariki. Mwisho sasa ni wasihi sana tutoke hapa wote, lakini dhana yetu iwe ni kwamba kwa pamoja kama tulivyo hapa, na kwa maana hiyo hata wale wasiokuwepo, lazima tujenge chuo kikuu huria Zanzibar kwa mtindo ambao tumeshauanza, tuhakikishe kila mkoa unapata kakituo, ili mtu asije akasema sasa huko bwana wamesema lakini mbali. Sasa masafa ndiyo hayana umbali, maana watu wanasoma hata kutoka Ulaya yuko huko, lakini ukiwa karibu siku mara moja moja kwenda kutembelea mwalimu wako, anakuongezea mengine moja mbili tatu. Kwa mimi naamini kachuo haka katatusaidia sana ili tuweze kueneza maarifa tulionayo, na yatakuwa ni manufaa zaidi kwa Watanzania wote kama ambavyo nimekwisha kusema. Jamani, asanteni sana sana. Mungu azidi kutubariki. Na wanangu, karibuni tena na tena. Kila mnaposikia mambo haya yapo, mnakuja kushuhudia, mnajifunza. Na sasa niko tayari kwenda kufanya hiyo kazi walioisema. Kwa hiyo asante sana kwa kunisikiliza.
Like, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.